Anayetokea wakati wanadamu amekata tamaa. Nimeona watu waliokatiwa tamaa, nimeona watu waliovunjika moyo, nimeona watu waliopoteza mwelekeo. Ndiyo maana tunajifunza kwamba Yesu alitokea kwenye mji ule alimoishi Lazaro, alitokea siku ya nne. Wayahudi walikuwa wamekata tamaa ya kwamba mtu hawezi kufufuka, ya kwamba mtu hawezi kufufuka tena. Yesu akaona desturi za Kiyahudi akazivunja, akaingia kinyume na utaratibu, akaingia siku ya nne. Ile siku ya nne walikuwa Wayahudi wote wamekata tamaa ya kwamba hata kama Yesu ana uwezo hawezi kumfufua, maana zimefika siku nne. Yesu akaingia kinyume na utaratibu katika kijiji cha Bethania, akaingia kinyume na utaratibu. Alipoingia kinyume na utaratibu, alifanya muujiza. Watu wa Bethania waliona utukufu wa Mungu, walishangaa. Ndivyo Bwana anavyoweza kutokea jioni ya leo kwenye maisha yako. Anaweza akatokea. Wakati mwingine ulipima una athma, wakati mwingine ulipima una tatizo kwenye mwili, mguu mmoja unasumbua. Yesu anaweza akatokea, Yesu anaweza akafungua kinyume na utaratibu. Vile wanadamu katika ulimwengu na sayansi za kibinadamu, elimu za kibinadamu, maarifa ya kibinadamu, mara ambapo yanapokoma, Yesu anaweza akatokea akaleta mafanikio. Nimeona Yesu akitokea maeneo mbalimbali akileta mafanikio juu ya watu waliokata tamaa. Yesu anaweza kutokea jioni ya leo. Kama utaamini, utaona utukufu wa Mungu. Yesu anachokihitaji ni kuamini. Biblia inasema alipoingia kwenye mji alimwambia ya kwamba tafanyika kupona. Yule mama alisema, Martha alisema atafufuka siku ya mwisho. Yesu akasema ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Ukiamini utaiona neema ya Mungu.
Amen.
Yesu anahitaji mtu anayeamini. Anapoamini ndipo anapoweza kuona utukufu wa Mungu.
Amina.
Kuna mtu amenielewa tayari? Naomba tusimame juu na kusogeleana.